Kama kawa.
Fresh.
Umetinga uzi wako japokuwa sio mpya ila umekupendeza.
Eh.
Hivi Juma, mashabiki wengi sana walikuwa wanajiuliza JUMA NATURE ni shabiki kweli wa Yanga? Hebu waambie watazamaji sasa hivi.
Ni kweli. Mimi mshabiki wa Yanga ndio maana unaniona.
Ndio.
Yeah.
Yes.
Kwa vizuri.
Hivi Juma, wewe ulianza kushabikia Yanga lini?
Toka baba amenizaa ndio niko hivyo, lakini Simba napenda kwa sababu watoto wengi wa Simba nimepiga nao boli. Watoto wengi wa Yanga nimepiga nao mimi mwenyewe mpira.
Ndio.
Yaani wote nimecheza nao mpira. Kwa hiyo wote wa kwangu, lakini ukija kwenye upinzani mimi ni Yanga.
Ndio.
Yeah.
JUMA NATURE leo hii anakosekana msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara. Wewe unahisi kuna pengo lolote hapa kwa kukosekana Manara?
Hamna pengo. Pengo liko wapi? Kuto kuwepo kwa Haji Manara sio pengo. Pengo hilo lipi sasa? Mimi sijaona.
Ndio.
Yanga yenyewe inajitosheleza.
Ndio. Yes.
Yaani Manara ndiyo sawa. Lakini kwenye klabu, kwa sababu hizi ni klabu, wala hamna pengo. Kwa sababu hii sio Taifa Stars.
Ndio, hamna pengo.
Hii ni klabu.
Kwa manake leo Haji Manara pengo lake hakuna kabisa.
Hamna pengo.
Unadhani kwa nini Haji Manara hayupo? Ni kwa sababu alifungiwa na TFF. Leo wa MC gani ambao unahisi anaweza akawaziba kidogo pengo la Manara?
Inategemea, lakini kikubwa ni rais wa Yanga. Rais wa Yanga yani mtu ambaye ametumia akili za ziada kusababisha Yanga ikasimama. Kwa hiyo yuko vizuri.
Mashabiki wanasema JUMA NATURE ndo msanii pekee hapa Tanzania ambaye anaweza kushindana na Diamond katika uwanja kama huu wa Mkapa. Yaani JUMA NATURE ikiandaliwa show lazima watu wajae. Nini siri ya wewe mpaka sasa hivi kupendwa na mashabiki wako?
Kwanza hapa ni nyumbani. Hapa unapoona TMK ni nyumbani hapa, kabla hapajajengwa hapa. Nyumbani hapa. Hapa ni nyumbani.
Ndio.
Huwezi kutoka.
Hautoki.
Unatokaje? Niletee yeyote unamtaka wewe, mlete hapa.
Yoyote yule.
Yeyote unampenda, mlete.
Yaani kwa mfano sasa nikimchukua Harmonize na JUMA NATURE kwa Mkapa,
Harmonize ndo hawezi kabisa kwa sababu mdogo.
Harmonize hawezi kabisa.
Sawa si mdogo bwana. Kwa sababu TMK wengi chizi. Hivi wewe TMK unaweza, una akili kweli? Utoke hapa.
Diamond,
Diamond ndo hawezi kabisa.
usiniambie yani Diamond na JUMA NATURE kwa Mkapa unamfunika?
Hawezi. Hawezi kabisa. Bora aendelee na mademu wake huko nyumbani kwao. Lakini hapa hawezi.
Yaani bora aendelee na madem zake.
Nakwambiaje? Sio hapa, labda atafute sehemu nyingine.
Sio kwa Mkapa, sio Temeke.
Kama nakudanganya, andaeni hivyo vitu vyenu.
Yaani iandaliwe pambano la JUMA NATURE.
Hawezi kukubali kwanza, hawezi kukubali.
Hawezi kukubali.
Hawezi.
Bana, mtazamaji, ni hivi. JUMA NATURE anasema kwamba liandaliwe pambano kati ya Diamond pamoja na yeye. Yaani kwa Temeke hatoweza kumzidi mashabiki hata kidogo. JUMA NATURE anasema hivyo. Kwa hiyo popote ulipokuwa mzee Diamond Platnumz, kama unaweza competition na mzee Saa Nature, huyu hapa JUMA NATURE na Diamond pamoja na Harmonize wote hawawezi.
Nakwambia ukweli. Mimi nasema ukweli. Ana unatafuta msala. Unautafuta msala. Si hapa. Unautafuta msala.
Hivi ni kweli JUMA NATURE nyimbo zote zile anazikumbuka mpaka leo hii?
Sio zote, kwa sababu mimi mwanamuziki. Hata nikisahau mimi mwanamuziki tosha. Yeah. Mimi naweza, yani naweza mambo mengi, nimefanya mengi sana. Sasa usije kuniwekea mimi Diamond hapa utafeli.
Bana, JUMA NATURE, unamjua Bernard Morrison?
Nani?
Bernard Morrison.
Morrison wa Yanga.
Yes. Leo anatambulishwa hapa. Unamzungumziaje Morrison?
Morrison ana nidhamu tu, lakini mchezaji mkali.
Kali sana. Bana, sana Nature bana, mimi nikutakie, utaangalia game leo?
Si nipo.
Upo eh? Basi ndugu yangu mimi nikutakie mchezo mwema wa leo. Unawaambia nini mashabiki zako sasa hivi?
Nawaambia Juma yuko vile vile, Juma hana matatizo, Juma anaweza. Yaani siku zote Juma yuko vile vile, Juma ni mkali, hilo tu.
Asante sana.
Eh.
Kaka nanili, kaka ukitokea ukiwa afisa habari sasa hivi wa Yanga utawafanya nini Yanga?
Tawafungia magoli kaka.
Unacheza namba ngapi?
Nyuma ya Mayele. Mshalizika?
Kwa sajili ambazo Azam wamezifanya kuelekea msimu ujao, tumeona leo wachezaji wazuri ambao wamesajiliwa. Hivi unaiona Azam ile ambayo ilitoa ubingwa wa VPL kuelekea msimu ujao?
Unajua Azam ambayo ilitoa ubingwa inakukumbusha msimu huu kwa sababu ya wanasema ni ile unit kutoka kwenye top management kuja kwenye secretariat kuja kwenye technical bench. Ule umoja ndio unakukumbusha, unakupa feelings kwamba hawa Azam wanaweza wakatoa ubingwa. Kuhusu quality kwenye pitch somehow, lakini sio kufanya comparison. Sasa hizi ukiambiwa uchukue hawa wachezaji wanaocheza hapa, wangapi wataingia kwenye kikosi cha Azam kilichochukua ubingwa, sidhani kama watafika hata wanne ambao wataingia straight kwenye ile first 11 ya Azam iliyochukua ubingwa. Kwa hiyo kuna quality tofauti, lakini pia nyakati pia ni tofauti. Wana timu nzuri kwa maana ya usajili waliofanya, kina Kipre, kina Tape, kina Isa Ndala, yes, wana wachezaji wazuri mmoja mmoja. Kazi ni mwalimu kuiunda sasa hawa wachezaji wazuri wageuke kuwa timu nzuri. Kwa hiyo kufanya comparison ile na Azam hii, kitu ambacho kinanipa hisia kwamba Azam inakwenda kutoa ubingwa sio quality kwenye pitch, ni ile unit kuanzia kwenye top management kuja kwenye secretariat kuja kwenye technical staff hapa chini.
Ali, kwenye mambo 10 umeandika mambo 10 ya kwanza kabisa ya ngao ya jamii.
Mpe mic, msogezee mic apate swali.
Umeandika kwamba yule mzungu ni Mandonga, mfano wa Mandonga, right? Kama sijakosea hivyo. Limefanyika tamasha la Azam hapa Azamka. Ingekuwa NB hili tamasha ungelipa jina gani? Ungeliandikiaje?
Ningeliandikiaje au ningelipa NB gani?
NB gani?
Ah. Bwana, mwenye swali lingine?
Mbona kata swali sasa?
Jibu tu hilo kama ni swali.
Yule mzungu kwa nini ulimwandika Mandonga?
Kwa hiyo nianze kule au sio?
Kwa nini mzungu wa Simba Dejan Djordjevic umemuita Mandonga mweupe? Mandonga nani? Kwa nini umemuita Mandonga?
Bwana, ile ni NB tu, ni kibwagizo, ni test tofauti tofauti na miaka 4 sasa hizi. Kwa hiyo ni vitu vya utani utani tu ndugu yangu Abdul. Sio kama navyotania klabu nyingine, natania Azam, natania Yanga, natania Simba, kila timu inayoandikwa huwa inapata NB yake. Whether itakuchoma itafanya, lakini ndio huwa ni flavor pale. Kitu ambacho naweza nikisema hapa, Dejan Djordjevic sio mchezaji mbaya kama ambavyo watu wengi wameondoka wakifikiri hivi. Changamoto pekee ambayo anaipitia kwa jinsi ulivyomtazama, ni mchezaji mzuri kwenye ku create space.